Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni ya moto kweli kweli, ni kitu ambacho bwana ni mambo mazito haya ambayo ameyafanya NICOLE Joyberry, ambaye huyu ni mwanadada ambaye anapatikana katika tamthilia ya Huba ambayo inaruka DSTV, lakini pia vile vile ni mwanadada ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na shape ambayo yuko nayo, maumbile yake yani kwa ujumla, lakini ni mwanadada ambaye tumesha kumuona akiwa yuko katika ukaribu mkubwa sana na HARMONIZE kipindi HARMONIZE anashuti video ya Welcome to My Bedroom, moja kati ya video ambayo HARMONIZE alitoa kipindi yuko katika mahusiano na mwanadada Sarah Michelotti, yule mzungu wa kwanza kabisa wa Konde Boy ambaye alifungaga naye ndoa. Sasa huyu Nicole ana historia ndefu sana na watu wengi sana wanamfahamu vizuri kabisa kuhusiana na celebrity lifestyle yake. Ni mwanadada of course, ana bonge moja la shape. Kuna unajua bwana, huyu ndio msichana pekee ambaye kutoka Tanzania ameshawahi kupostiwa na 50 Cent. 50 Cent alishawahi kumposti Nicole way back kitambo sana, kama miaka 4 hivi iliyopita. Lakini pia akaonekana katika video ya Welcome to My Bedroom. Hapo ndipo akapata umaarufu zaidi na wadau wakaanza kumfuatilia kwa karibu, kwa sababu ile ni video ambayo ilikuwa ni ya HARMONIZE, na kipindi hicho HARMONIZE ndo kwanza ametoka WCB, ameanza kuachia hit baada ya hit, na Bedroom ilikuwa ni moja kati ya hit hizo ambayo alishutia South Africa kama sikosei, na ilikuwa ni video kali sana kutokana pia ilinogeshwa sana na umbo la NICOLE Joyberry kuonekana mule ndani. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tulikinotice na tokea hapo watu wakawa wanamfuatilia, lakini kitu ambacho kikafanya Nicole akawa maarufu zaidi ni kwamba alikuwa katika ugomvi mzito sana na Sarah Michelotti, mwanamke ambaye alikuwa ana date na HARMONIZE kwa wakati huo. Sarah alishawahi kwenda nyumbani kwa Nicole akidai kwamba HARMONIZE alikuwa yuko ndani na Nicole nyumbani kwake, alafu Sarah alipofika pale bwana akaanza kufanya fujo na kuanza kutukana na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizo video zilisambaa sana mitandaoni na ikamake headline to the maximum kwamba Nicole ana date na HARMONIZE low key kipindi Sarah yupo katika mahusiano naye. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hiyo situation imejirudia leo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia page ya NICOLE Joyberry leo bwana, ni kwamba kuna kitu hapa ambacho NICOLE amekiposti. Kuna kitu hapa ambacho Nicole amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anajibu, alafu kuna mtu akaja akacomment, kuna bidada amekuja hapa amecomment, alafu Nicole akaja akareplay hiyo comment kwa matusi na kumpelekea na kumsema vibaya huyu dada, kwa sababu huyu dada inaonekana kama vile alikuwa anamkosoa Nicole kuhusiana na issue ya maziwa yake, kwamba Nicole ana maziwa makubwa na nini. Sasa Nicole hiyo bwana hajaipenda na hajaichukulia kinyonge, ikabidi amjibu pale pale fatality back to back, ukiweka ugoko anaweka chuma. Kwa hiyo Nicole bwana akumlazia damu huyu bidada akamjibu, na katika majibu ambayo amemjibu Nicole ni kwamba amemhusisha na HARMONIZE humo ndani, na jinsi ambapo Nicole amemhusisha HARMONIZE imepelekea wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhisi kwamba Nicole alishawahi kuwa katika mahusiano na HARMONIZE moja kwa moja 100%. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, huyu Nicole amemhusisha HARMONIZE kwamba na akiwa anamaanisha kama vile yeye ana mahusiano na HARMONIZE. Sasa ana mahusiano na HARMONIZE kivipi? Kipindi kile cha Bedroom, baada ya Bedroom, baada ya HARMONIZE kuachana na Sarah, au kipindi hiki ambacho Konde yuko na Poshi, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi Konde yuko na Poshi. Sasa kitu ambacho amekijibu Nicole ni hivi, kuna video hapa ambayo Nicole ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza nataka uisikilize kwanza.
Nataka niwape story.
Na hii ni video ya biashara. Unajua bwana Nicole ni mwanadada ambaye ni influencer, kwa hiyo anatangaza baadhi ya biashara za watu. Kwa hiyo hii ni video mojawapo. Kwa hiyo tutasikiliza kidogo, alafu nitakusomea hiyo comment ambayo imejitokeza na kitu ambacho amekijibu Nicole, ambayo alichokijibu Nicole ambacho akamhusisha pia na HARMONIZE.
Leo nataka niwape story. Watu wangu wa Snapchat hamjamisi story time. Maana nikiposti views naenda mpaka milioni 3 4. Napenda umbea. Basi bwana, siku moja kuna legendary wa nchi yetu, hamna ambaye hamjui. Legendary kweli kweli. Alikuwa na girlfriend wake ambaye amezaa naye, ana mkincha kila mtako. Dude. Tukakutana mahali na babu langu, shava na kigodoro changu, nilikuwa na kishepu lakini hauwezi ukafananisha na watu wakubwa. Hii naongelea miaka 10 iliyopita huko, 12 I think, nilikuwa mdogo. Akanipenda sana baba, legendary. Legendary, hamna sehemu. Basi akanipenda sana. Mimi shakula kigodoro, akaona shepu. Akaniambia okay, Nimependa sana ulivyo, naomba tuwasiliane, sijui nini. Akanipa hadi 50,000 siku hiyo. Nikarudi zangu hostel, nilikuwa chuo. Kile kiji 50 nikaamkia Kariakoo kwenda kununua vigodoro vingine hivi viwili. Ni double dish ili yani kesho tukikutana nganga. Nikatoka na vigodoro vikawa hivi, nikaunganisha. Tukakutana jioni yake, naona mdude umezidi vipi? Tumeshakula, tumemaliza. Akanipa kitu kinaitwa Jack Daniel's Honey. Tamtamu hivi, mimi sina habari, kichanganya na soda, shawaka, nimelewa kweli kweli. Na hapo ndo nilikuwa nimejaribu pombe, mimi niliacha pombe. Basi nilipolewa huyo akanipeleka mpaka nyumbani kwa rafiki yake Mikocheni. Tumefika pale nyumbani kwa rafiki yake, akaniambia just take a nap baby, anything for you. Nilipolala, kila lazima ukivaa godoro lazima uogope kuguswa, ukiguswa tu hivi unastuka. Nilivyokuwa nimelala hivi, na ile Jack Daniel ikanichukua wa. Nastuka kwenye saa tatu tatu hivi, najikuta ndani nimevaa kimwana ndani tu chupi. Magodoro yangu yameyapanga hapo pembeni ya kitanda matatu. Kanipangia vigodoro vyangu pale. Kani block, napiga simu, sina nauli hapo.
Yeah, so hiyo ni story ambayo Nicole alikuwa anaisimulia. Story nzuri, na Nicole ni mcheshi sana kusema ule ukweli. Ukiachana na mambo yote ambayo yametokea na nini, lakini ni bidada ambaye ni mcheshi sana. Yaani ukimfuatilia kwa karibu una enjoy vitu kama hivyo, unaona anatoa story na nini. Sasa kuna bidada hapa bwana akaja akacomment katika page ya Nicole. Huyu dada akaandika hivi, nataka nikusomee hapa comment ambayo amekutana nayo Nicole. Huyu dada anaitwa Miriam J1. Amekuja ameandika kwamba yani Nicole una roho ngumu sana, maziwa makubwa yanachosha aisee. Akiwa anamaanisha kwamba Nicole anapata tabu sana kubeba maziwa hayo, yani ni makubwa. Sasa Nicole hii comment hajaipenda. Umeona? Nicole akaja kumjibu akasema kwamba wewe koma, koma kubabeki, roho ngumu anayo baba yako na wanja wako kama kunguru. Alafu akamalizia kusema kwamba na wanja wako kama kunguru amenasa angani, ziwa Nyasa langu laini na ni jepesi, muulize Harmonize kima wewe. Umeona bwana? So hivyo ndivyo alivyojibu Nicole. Sasa hii issue ya kumhusisha Harmonize kwamba ziwa lake Nicole anasema kwamba ni laini na ni jepesi, muulize Harmonize. Sasa Harmonize amejuaje kama ziwa la Nicole ni jepesi na ni laini? Hapo ndipo maswali yalipokuja kuibuka. Yaani hapo ndo maswali yalipokuja kuibuka, wadau wakaanza kuuliza kwamba bwana Konde kaingiaje hapa? Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa ukiwa kama mdau, na pia tunakupa maoni, tunakupa nafasi uweke maoni yako hapo chini kwamba unahisi kwamba hapa Konde bwana ameingiaje? Konde anahusika vipi na anajuaje kama huyu bidada ziwa lake ni laini na jepesi? Na kwa nini Nicole amesema hivi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.